Wananchi mkoani Lindi wametakiwa kujitokeza kwa wingi kujisajili ili kupata vitambulisho vya taifa. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi wakati alipokuwa anazungumza na MCL Digital ofisini kwake. Zambi amesema zoezi la usajili wa watu linaloendeshwa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ni muhimu na ameshangazwa na mwamko mdogo wa wananchi.
Pia tungependa tujue watu wazima Lindi wako wangapi ambao wanaweza wakahitaji huduma fulani. Lakini kubwa zaidi tunataka Watanzania tutambulike rasmi. Hatujawahi kuwa na kitu kinaitwa kitambulisho cha taifa. Sasa tunapowaambia wananchi ni vizuri wakajitokeza wakawa na kitambulisho. Ni heshima na fahari kwa mtu kuwa na kitambulisho cha taifa, lakini ni heshima pia mtu kujitambulisha kwamba mimi ni Mtanzania. Na uzuri wa Tanzania hatutambuani kwa makabila yetu. Hatutambuani kwa makabila. Ukienda nchi nyingine, niwe kuona vitambulisho vya baadhi ya nchi wanakwanza kabila lako, unatoka mkoa gani, sijui nini. Sisi hatuna. Sisi tunachokutambua tutasema tu unaishi wapi, una sijui ulizaliwa lini na nini, basi unapata kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo na lenyewe nakwenda kutia msukumo huko tunakoendelea. Bahati nzuri hii zoezi kwa halmashauri ya wilaya ya Kilwa walifanya mwaka 2015 walipofanya majaribio. Kilwa walifanya vizuri sana kwa sababu walikuwa wamejiandikisha watu karibu, lengo lao lilifikia kwa asilimia 70. Kwa hiyo wana asilimia 30 iliyobaki na yenyewe itakuwa wataanza mwisho wa mwezi.
Sefu Sinani, mkazi wa mtaa wa Mitandi, ameiomba serikali kutoa elimu ya kutosha kwa jamii ili kuwawezesha watu kufahamu na kushiriki kikamilifu.
Kwa swala la kuhusu vitambulisho, kwanza ni zoezi moja muhimu sana kwa kila mwananchi aweze kujiandikisha ili aweze kupata kitambulisho, kwa sababu kitambulisho kina mambo muhimu sana katika maisha yetu, hasa sisi wa Tanzania, kwa sababu tulikuwa tunakaa tu bila vitambulisho, wakati mwingine tunaingiliwa na watu mbalimbali kutoka nchi jirani, mfano kama Mozambiki, tunachanganyika nao, lakini wenyewe wanakuwa tunashindwa kuelewa kwa sababu huduma zetu wakati mwingine hatupati vizuri kwa sababu wingi wa watu unazidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitatusaidia sana kwetu sisi. Lakini kwa jinsi shughuli yenyewe inavyokwenda, hili jambo linahitaji pia elimu zaidi izidishwe, kwa sababu leo hii watu hawafahamu utaratibu kwamba labda ikitoka kata gani na kwenda kata gani. Kwa hiyo inakuwa tu kama mtu anachukuliwa tu, bwana, leo nendeni sehemu fulani, watu kata fulani, nendeni eneo fulani.
Nikiripoti kutoka Lindi, Mwanja Ibadi wa MCL Digital.